Umetubariki, umetupa nafasi ya kuwepo hapa. Asante kwa mkutano wote uliokusanya. Asante kwa neno lako na mapenzi yako ambayo Mungu naenda kuyasimamisha pia siku ya leo. Nasi tumekuja kwako kwa sababu ya mapenzi yako, na hayo ndiyo tuliyoitiwa. Mungu, ninaomba utusaidie, mbingu ifunguke mahali hapa, na kila mmoja mwenye kiu aliyeingia ukampe nafasi ya kuamini, kampe nafasi ya kupokea. Ukatujalize e Bwana, katujalize kwa ajili ya utumishi uliotupa. Sema nasi kwa sababu ya wito huu. Hakuna mtu mwingine anayeweza katusaidia ila ni wewe uliotupa. Kuna mwingine anayeweza katuvusha ila ni wewe tu peke yako uliotuumbia utumishi ndani ya mioyo yetu, na wewe ndiwe tunayekutazama kwamba Baba unaweza kutusaidia. Nami nimekwisha kusimama mbele ya walio wengi. Naomba msaidie kila aliyeingia, naomba mfanye kuwa baraka sasa. Naomba ukamguse, naomba ukamwinue, mjalie kuona baraka za utumishi aliyo. Naliombea neno hili liwe na mamlaka na likashinde na likafanikiwe, likakurudie na matunda, na matunda yapate kukaa kwa jina la Yesu. Baba Mungu, nimeomba na kuamini, amen. Amen. Ukisikia katika utumishi wako, je, unakifikia? Je, unakifikia? Mifano tuangalie kwa namna hii ili uweze kukifikia. Mifano ya walioona na namna waliofikia maono yao. Mifano ya walioona na walivyofanikiwa kuyafikia maono yao. Walifanikiweje? Mifano ya walioona. Mifano ya walioona na namna walivyofanikiwa kuyafikia maono yao. Injili ya Luka mlango wa pili. Injili ya Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 17. Biblia inasema hivi: siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote walio wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika ile nchi walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale mamajusi, wale wachungaji waliambiana, haya na tuende mpaka Bethlehemu tulione hili lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona, walioambiwa juu ya huyo mtoto. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na namna walivyofanikiwa kuyafikia yaliyoonwa. Kwa hiyo hawa ni mamajusi. Maandiko hayasemi idadi yao, lakini hawa mamajusi walikuwa nje kabisa na taifa la Israeli, na walikuwa si Wayahudi, walikuwa ni wageni. Sipati picha. Kwa nini Mungu alienda kutoa habari za Yesu kuzaliwa kwa wageni? Wageni ndio walikuwa wa kwanza kuelewa kwamba kwenye dunia hii kuna mtu amezaliwa si wa kawaida. Tena historia inaonyesha hawa wataalamu hawa ni wachawi. Walikuwa si watu wa Mungu, sio walokole, ni wachawi hawa. Mungu ameenda kujitambulisha kwa watu kama hawa, wataalamu wa nyota. Hajaenda kwa manabii, hajaenda kwa makuhani, hajaenda kwa nani, ameenda porini. Alipofika kule akazungumza nao, na wao wakatoa mwitikio, wakanyanyuka saa hiyo hiyo wakaenda. Kwa nini? Kwa nini Mungu alienda porini? Kwa nini Mungu alienda porini? Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa porini. Mungu alienda porini kumkamata. Mamajusi walikuwa porini. Mungu alienda porini kuwakamata. Sijajua wewe umekamatwa ukiwa wapi. Kwa nini Mungu hakwenda mjini? Iko siri yake, na leo tunataka tuiangalie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika hilo somo, jambo la kwanza tunalojifunza, na hilo ninatamani tuanze liwe la kwanza. Haleluya.
Amen.
Kutokewa. Tunaanza na kipengele cha kutokewa. Kutokewa. Muda wa kutokewa ni muda wa muhimu sana. Nahitaji kujua ile muda wa kutokewa. Hawa walitokewa na malaika.
Tunasoma ule mlango mstari wa 9. Anasema malaika wa Bwana wakawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Nini kinatokea mtu anapotokewa? Hawa wanatokewa. Kumbuka tumeanza safari, walifanikiweje kuyafikia mambo waliyoyaona? Hawa wameona tayari. Sasa wanamfikiaje Yesu ambaye hayuko hapa? Ngoja tuwafuatilie na ufuatane pamoja na mimi. Haleluya, haleluya.
Amen.
La kwanza kutokewa, wakati wakiwa katika hali ya kawaida ya kichungaji, ghafla malaika waliwatokea wakasema nao. Ule kutokea kwao kuliambatana na uwepo na utukufu. Hofu ikawaingia. Hofu ipi? Je, ni hofu ya wachawi? Je, ni hofu ya waganga? Je, ni hofu ya majini? La, hofu ya hicho wanachokiona. Maanake hicho wanachokiona kinapandwa ndani, hofu ile inaingia. Wakaogopa. Walipoogopa, malaika wakasema, msiogope, msiogope, maana mimi ninawaletea habari njema. Kumbe unapotokewa nini kinatokea? Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
Ule muda wa kutokewa, ile namba moja unatokewa, ujumbe unayetolewa kwenye kutoka ni ujumbe unayehusika na msingi. Ile unapotokewa kwa mara ya kwanza kabisa, Mungu anakutokea, anakuita wewe. Ujumbe unayetolewa saa ile ni ujumbe unayehusika na msingi, hauhusiki na kitu kingine. Ule ni wa msingi ambao utautumia ule kutembea mpaka ufike mahali unapotakiwa kufika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli mlango wa 9, ule mlango wa 20 na mpaka 24. Danieli 9 mlango wa 9, mlango wa 9 mstari wa 20 mpaka 24. Hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Huu ni ujumbe wa kwanza unahusika na nini? Na msingi. Danieli, nimetokea nikupe akili. Pale mwanzoni unapopokea wito, kuna ujumbe wa msingi unaopata. Kuna akili inayokuja kwa ajili ya yale maono unayopewa. Inakuja akili ya kuyafanikisha yale maono ambayo Mungu anaachilia kwako. Unakuja mtazamo ambao wewe hufahamu pale mwanzoni, na baada ya huo mtazamo ukishaingia pale mwanzoni, inaanza safari. Utaulizwa maswali na kujibu. Unaweza kukataa wito wapi pale mwanzoni? Kwa mamajusi ile kutokewa, waliambiwa ujumbe unaohusika na msingi uliowafanya wasimame.
Waendelee, uliowafanya watembee waendelee, uliowanyima uhuru wa kukaa wanapokaa, uliowafanya waingie gharama. Maana Mungu alitikisa kwanza akili zao, alitikisa ujuzi wao, alitikisa ujanja wao, alitikisa misimamo yao, alitikisa utaalamu wao. Alafu licha ya kuonekana namna hiyo, nyota wakaiona ya ajabu kuliko nyota nyingine. Ni pale mwanzoni. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, hatua ya pili iliyowakuta baada ya kupewa ujumbe wa msingi, walifanya nini? Walijiwekea mikakati ya kuyafikia maono yao. Walijiwekea mikakati ya kuyafikia maono yao, kwamba wameona ujumbe ulivyo. Sasa tunafanyeje? Wao kwa wao walioona wakajiwekea mikakati ili waweze kumfikia Yesu alipo, wayafikie maono yalivyo. Sikiliza, unapoona mwanzoni, si kana kwamba umefika bado, ndio unaanza safari. Tumepewa neema hii ya uamsho wa kanisa, na una vita hujawahi ona. Yaani wingu la uamsho lina vita isiyo ya kawaida, lina maadui wa ndani, lina maadui wa nje, wanapambana mchana na usiku. Uliokuwa unamtegemea kwamba huyu anaweza kukutia moyo, ndio anapiga ngumi. Yaani bado unashangaa. Lakini nini? Ndio maana kanisa lisipofundishwa, kama ule ujumbe wa msingi haujapata nafasi ndani yako, utaacha hicho. Lakini tujifunze kwa waliotangulia kuona. Walipoona mapambazuko walifanya nini? Walipoona nyota walifanya nini? Walipoona neema walifanya nini? Walikaa kama walivyokaa? Hawakukaa kama walivyokaa, wakajiwekea mikiwe. Mlango mstari wa 15, yaani Luka ile ile mlango wa 2 mstari wa 15. Mpaka 20. Ule ni mstari unahusika na mikakati ambao wanajiwekea. Biblia inasema, ikawa malaika hawa walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo alilolifanya, lililofanyika, alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wote waliosikia, nimeongeza ule mstari wa 8, wa 18. Sikiliza vizuri. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Sasa mnisikilize, kuna neno la ajabu ambalo nataka ulione hapa. Baada ya kufikia, wamepokea ujumbe wa kwanza. Hawakwenda kutumika, walienda kwenye kikao cha mikakati. Wanawezeje kufikia malengo? Wanawezeje kuyafikia maono?
Wanawezeje kufika mahali ambapo Yesu yupo? Wanawezeje kuzifikia zile habari walizojulishwa na malaika? Baada ya kuweka mikakati, hawakumkaribisha mtu mwingine, hawakumwalika balozi wa mtaa, hawakumwalika mwenyekiti wa kitongoji kwenye mikakati, hawakumwalika mjomba kwenye mikakati. Ni kikao cha walioona. Hawa walioona wakaambiana, twende tuiandae safari ya kwenda mpaka tukalione tulilojulishwa. Tuna habari hapa tulipo, lakini hizi habari ziko mbali. Mji wenyewe ambako ziko tumesikia. Twende, twende. Huwezi ukaenda kama una nguvu ya kwenda. Lazima iwepo nguvu ya kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaweka mikakati, safari kaanza. Huo ni njiani wanakanyagana. Mikakati, kila mtu amelikubali lile jambo kwamba hili ni la Bwana, hili sio la shetani, hili ni la Mungu. Kwa sasa maisha yetu tunaacha kondoo, tunaacha ng'ombe, tunaacha mipango yetu tulionayo, twende tukalione tulilojulishwa na Bwana. Akaanza kutembea. Huoni wanagombana njiani? Huoni wanapishana njiani? Nini? Wote wameona, wote wameambiana, wameweka mikakati, wote hatua zinaenda mbele, wote wametiwa nguvu ya kwenda, wanatembea wala hawachoki.
Amen.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza unachokiona na kukisikia kwenye utumishi wako, je, unakifikia? Unachokiona na kukisikia kwenye utumishi wako, je, unakifikia hicho unachokisikia? Mamajusi wameona Yesu ametokea duniani, lakini wao wakapokea habari yeye hayupo, wakaamua waweke mikakati. Kumbe basi huwezi ukafanikiwa mpaka umeamua kuweka mikakati ya mambo uliyoyaona kwenye moyo wako. Unayafikieje? Kuna watu wengine wanasema labda viongozi watuwekee mikakati. Viongozi wameona? Kama wameona, mtakuwa nao kwenye mikakati. Labda wazee wa kanisa ndio tuwasikilizaje waweke mikakati. Hao wazee wa kanisa wameona? Kama ameona, basi mtakuwa wote kwenye mikakati na wataikimbiza mikakati. Wengine wanasema labda wachungaji. Nauliza, huyo mchungaji wako ametokewa na akapewa ujumbe wa msingi wa kukabiliana na upinzani mpaka wafike? Kama wewe umeona, wewe ndiye unayetakiwa kuweka mikakati. Unawezeje kufikia maono uliona? Unawezeje? Na Biblia inasema pasipo maono watu kuacha kujizuia. Wewe kama una utumishi, una mikakati gani? Muulize jirani yako. Swali la kwanza, muulize, wewe ni mtumishi? Amesemaje?
Amen.
La pili, umewekeje mikakati yako? Amesemaje?
Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie. Hatakusaidia nini? Mbona ulishapewa? Unapewa ujumbe, unakaa na wewe miaka, umekaa hapo. Mikakati inaanza ile asubuhi, kabla ya jioni haijafika.
Kabla mchana haujafika, maana mchana kuna jua kali. Nakwambia jua kali litafika, litaanza kukupiga, mikakati hujaweka, huwezi kufika. Kabla jua kali unaweka mikakati. Ninaposema jua kali, maana yake ni majaribu, misukosuko. Kabla hawajajiandaa maadui zako, wewe umeshaisuka mikakati. Nitatoka hapa, nitaingia hapa, hapa nitafanya hivi, hapa nitafanya hivi. Wakitokea maadui hivi, nitapiga hivi, hapo nitakwenda hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walokole, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Walokole, kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mikakati. Kazi ya Mungu inakufa kwa sababu watu hawana mikakati. Wao ni kupokea Roho Mtakatifu, kujaa nguvu, kunena na kuacha hapo na kwenda. Hawana mikakati. Na ndio maana adui anawatesa kweli, anawaonea. Maana hujaweka mikakati. Kama umeweka mikakati, hata kama ungejipanga, ile mikakati inakulinda. Ile mikakati, wezi nikafanya kitu kingine, hakipo kwenye mipango yangu. Mipango yangu ni kuyafikia maono niliyo nayo, ambayo Bwana amesema na mimi, ambayo Bwana ameumba moyoni mwangu. Ninayafikieje? Kwenye mikakati kuna gharama. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Nehemia ule mlango wa kwanza. Kitabu cha Nehemia ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Ilia. Ikawa katika mwezi wa Kishui mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Haleluya. Huyu ni mtumishi mwenzetu. Aliposikia ile anatokewa, Ile anatokewa na watu waliotoka kwenye nchi yao, anawauliza, ndugu zangu, mmekuja? Sasa tumekuja. Habari za huko mlikotoka? Anasema alo, ndugu zetu wanaishi katika dhiki, katika mateso makali. Ukuta uliokuwa walinda ule ukuta wasivamiwe umebomolewa. Malango yaliyokuwa yanawatetea yameteketezwa kwa moto. Kwa sasa hizi kila kitu kinajiingilia. Sema niliposikia nikalia, nikaketi. Kwa nini aliketi? Maana aliishiwa nguvu. Zile habari ziliondoa nguvu. Akanyong'onyea, akaketi, akalia, ujumbe unaingia. Akamuomba Mungu, akaungama dhambi, akatubu. Alipotubu ndipo unapofika mlango wa pili. Unapofika mlango wa pili mstari wa 9 anasema, ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa Na kabla hujafika hapa, ukitaka kusoma kwa wakati wako wewe, soma, iko habari kwenye ule mstari wa kwanza. Nzuri sana. Ngoja nisome mstari mmoja tu. Ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, divai imewekwa mbele yake. Nikashika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Nyongeza wa pili, basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, aliogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ule mahali pa makaburi ya baba yangu unakaa ukiwa na malango yameteketezwa kwa moto. Ukiendelea pale mbele unaona mfalme anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, nikipata kibali unipeleke nikaujenge ule mji, nitarudi tena. Akapata kibali, akasema naomba na barua ya kukatia miti ya ujenzi. Akapata barua. Ndipo unamkuta kwenye ule mstari wa 9, ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme, naye mfalme alikuwa amenipelekea maakida wa jeshi lake wapanda farasi pamoja nami, hata Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni. Waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu wa kuwatakia heri wana wa Israeli. Amekuja mtu wa kuwatakia heri wana wa Israeli. Akakasirika, akaanza kupambana na nani? Na Nehemia. Nehemia ameshajipanga, ameomba mpaka amepata kibali kwa mfalme, ana hati, ana barua, utamweza huyu. Ule ujumbe ulipoingia, alikaa kwenye mfungo, alikaa kwenye maombi kutengeneza misuli tangu asubuhi, maana alijua wakina Sanbalati watatokea. Walipotokea na misuli ya imani, aliwashinda tu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Itika kwa nguvu kama uko hai. Mungu amekuita kwa makusudi maalum kabisa wewe. Unapoendelea mbele, unaona Nehemia anakabiliana na upinzani kwa viwango vikubwa. Amefika mahali anajenga ukuta, anawaambia wajenzi, jengeni ukuta kwa mkono huu, mkono mwingine ameshika mkuki. Yaani akisema jamani, tupige vita, tuache tu tusijenge, tupige vita kwanza. Akaona hapa hapana, hatuwezi tukafanikiwa. Na ili tufanikiwe lazima mkono mwingine yote yaende, vita ipigwe halafu na ukuta ujengwe, vita ipigwe, ukuta ujengwe, vita ipigwe, ukuta ujengwe. Hakuna fundi wa namna hiyo unaweza ukampata siku hizi za leo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza ndugu yangu, uliwahi muona fundi anajenga mkono mmoja, mkono mwingine ameshika bunduki? Hamna. Lakini Nehemia aliweza, anajenga mkuki hapa, uko hapa, kwa mkono mwingine uko kivita, mkono mwingine uko kwenye ujenzi. Uendelee, mkono mwingine unaongeza ukuta. Haleluya, haleluya. Naomba mnisikilize walokole, nyinyi mlioitwa kwenye kipindi hiki cha agano la matengenezo. Sikiliza. Huwezi ukajenga tu kakaa chini chini kienyeji kienyeji tu unajijengea, shetani wanakuona. Atakuinulia vita ambayo hujawahi iona. Kwa lazima uende pande mbili, ipigwe ijengwe, ipigwe ijengwe. Haleluya, haleluya. Kwa unakaa mkao wa vita. Ukija upande wa vita nipo, ukija upande wa ufundi ndo mwenyewe ninayeendesha.
Wizara ya ujenzi ya ufalme wa Mungu. Salimia jirani yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unapokuwa umetokewa unawekewa misingi, lazima uanze mikakati, uweke mikakati ya kuyafikia yale maono ulio nayo. Utumishi usio na mikakati ni hatari sana sana. Ndio maana mnaona kuna watu walikuwa waimbaji wazuri, waone saizi. Ndio maana mnaona kuna watu walikuwa wapishi wazuri kweli, waone saizi. Ndio maana mnaona kuna watu walikuwa viongozi wazuri sana wenye mikakati ya kiroho, waone saizi wako hapa. Nini nasema na wewe? Shida, walipokea neema, walipoipokea neema hawakuitumia ile ngazi ya pili kujiwekea mikakati juu ya kile walichokiona. Mimi nilipomuoa mke wangu, hatua ya kwanza tulijiwekea mikakati ya maendeleo. Tutaendeje? Naamini na wewe ni vile vile. Tunaendeje? Mikakati. Mwaka unaanza, tunaweka mikakati, tunaendeje? Hatuwezi kutumika kiholela. Lazima iwepo mikakati. Tunapelekeje injili? Tunawaleeje watakatifu waliozaliwa? Hiyo ni mikakati. Tumepewa ujumbe upi? Ujumbe wa kuimba tunaupelekeje mwaka huu? Hii ni mikakati. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo watu wengi wamepokea, alafu wamejiwekea tu. Liadui linawapiga, wameyumba. Ndio maana nasema watu wanapungua, hawana mikakati. Shetani ana mikakati kila itwapo leo kwa ajili ya kutekeleza kazi yake. Wewe lazima uwe na mikakati. Unayafikieje maono ulionayo? Unaufikieje utumishi ulionao? Maana umeonyeshwa nataka uwe mhubiri wa kimataifa. Maana umeonyeshwa nataka uwe mwimbaji wa kimataifa. Maana umeonyeshwa nataka uwe mwalimu wa wilaya, mwalimu wa mkoa, mwalimu wa kimkoa, mwalimu wa kitaifa. Unayafikieje? Nakumbuka miaka ya kule nyuma, kabla sijui wala kusoma, sijui hata maandiko wanasomeje. Mimi Mungu huduma yangu aliyenipa ya kwanza ilikuwa ni kuratibu. Nilikuwa naratibu. Nikiwa naendelea kuratibu, nikaona maono. Na yale maono niliona katika ndoto, huwa sisahau mpaka leo. Nikaona nimebeba Biblia, nimeshika maiki. Nikiwa nimeshika maiki, nimepaa, niko hewani. Na ubili nimeshika Biblia, ninatembea kwenye anga. Hapo nasikia injili inayohubiriwa inasema hivi: hii ni injili ya matajiri. Niko hewani. Hii ni injili ya matajiri. Hii ni injili ya matajiri. Napita tu, napita tu. Unajua sikuelewa kwa wakati ule. Maana sikujua kabisa kwamba atakuja kusimama. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu, jana nimewafundisha, Mungu hawezi akakuita akakupeleka kutumika. Anakupeleka kwenye mambo mangapi? La kwanza, la tatu, la pili, la tatu. Hapo pana msingi. Na jana niliwaambia, usipojua agano la huyo ulio naye, umemshinda. Acha kushindana naye. Yaani kama wewe ulifahamu agano lake na Mungu, achana naye. Utapoteza muda wako bure. Maana utamsema, yeye anaendelea. Wewe utamteta, ataendelea. Utarusha madongo. Haleluya. Hao mamajusi walipoona wakapewa msingi, wakajiwekea mikakati. Twende jamani, twende. Haijalishi kuna milima, twende. Haijalishi kuna miiba, twende. Haijalishi kuna ukame, twende. Tukalione alilotujulisha Bwana. Bwana Alilotujulisha mpaka tukalione. Hapa tumeona maono, kule tukaone life. Jina la Bwana libarikiwe. Iwapo Mungu amesema na wewe, lazima uweke mikakati ya kuyafikia yale maono. Unaweza ukaona Mungu, mtu mwingine mwalimu mzuri, hata kisimama unavutwa na moyo wako, unampenda, lakini bado haendi. Kwa nini haendi? Ana neno lenye nguvu, haendi. Ana mikakati, ana mikakati, hana mikakati ya utumishi wake. Kwa anaishi tu maisha holela na anatumika tu holela. Sikia, Yesu alisema palipo na mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Kama wewe una ujumbe wa Mungu umeuwekea mikakati na unaiishi ile mikakati na unatembea, sikia, wakupange wasikupange, wafanyeje wanavyofanya, Mungu atawaamuru watu wakuite. Kwa nini? Ulipo mzoga, mzoga tai lazima wafuate. Kama mzoga ni sababu ya tai kuwepo, basi uwe na uhakika utumishi wako ulio nao ambao Mungu ameweka ndani yako, lazima uingie kwenye mikakati. Una mikakati gani? Mwimbaji, una mikakati gani? Mratibu, una mikakati gani? Nini umeweka? Unajienzia tu. Kwanza ukiona umepata neema ya kuratibu, ni gia ya kwanza. Mlango wa kuratibu ni mlango mzuri sana, sio mlango mwepesi ule. Ukiona umefanikiwa hapo, basi utakwenda. Sasa unajiwekeaje mikakati? Juzi unaendelea kuratibu na unaendelea kuratibu mpaka unakufa unaratibu. Una mikakati gani? Ha? Nini umejiwekea mikakati? Je, ni kweli Mungu alikuumbia amekupa tu ya kuratibu tu? Mbona Biblia inasema mwingine alipewa 5, mwingine alipewa 2, mwingine alipewa 1. Wewe umepewa 1 ya uratibu. Basi sikubali kitu cha namna hiyo. Lazima kuna mahali umeleta uzembe, lazima kuna mahali umenyamaza, lazima kuna mahali umekaa chini, lazima kuna mahali unajisifia tu bure. Nenda ukamtafute Mungu kwamba nashukuru umenipa na hii. Mungu, nataka niende kiwango kingine tena ulichokusudia wewe. Baba, wanayehubiri hawakuzaliwa wanahubiri, wanayefundisha hawakuzaliwa wanafundisha, wanayeimba hawakuzaliwa wanaimba. Nimewakuta huku huku, na mimi ninataka nitembee. Kwa nini nisitembee Baba? Ni dhambi gani niliyotenda isiyosameheka? Dhambi ipi? Nataka kwenda kazini. Baba, nataka kwenda kazini. Mungu anasema ninamsikia kuna mtu, kuna mahali anafurukuta, anataka kwenda. Nasikia kuna katoto kanafurukuta mahali, kanatakiwa kazaliwe. Anaanza kufungua milango, anaanza kupiga maadui, anakata michongoma isikutokee mapema, anakata michongoma ili unapoanza usiogope. Unakwenda hatua tatu nne, mchongoma mmoja unatokea. Anasema luka juu, unaluka, unaenda ngazi ya pili, unakwenda hatua mbili tena, unaona michongoma mitatu. Anasema pita kushoto, unapita kushoto, endelea na njia. Kwa hiyo kazi inaendelea. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu anayetufundisha ila Mungu mwenyewe aliyetuita ndiye anayeweza kutufundisha na tukafika mahali alipotukusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Sijajua umepewa utumishi wa namna gani. Hujipi, unapewa. Ukipewa ni mtaji. Haise. Oh, Yesu, tusaidie watoto wako. Naomba msikilize wana wa Mungu. Kuna vitu Mungu anakupa halafu vinadai akili yako. Yaani kuna vitu vingine vya kujiongeza ili uweze kufanikiwa katika hiyo huduma.
Hapo hakuna tena, usianze kusubiri Mungu aseme mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hapa ngoja nikwambie, kuna kitu nimeshakwambia kwamba Yesu alimwambia Petro, Petro, nenda baharini kavue samaki, shika ndoano, samaki wa kwanza fungua kwenye mdomo, anachekea. Wangapi wanaifahamu ndoano? Asante. Hivi unaweza ukaenda bondeni na ndoano ukarudi na samaki? Si lazima kiwepo chambo. Kwa nini Mungu anasema we beba ndoano nenda ukavue samaki? Hasemi beba ndoano, tafuta na chambi, kile chambo kiwe sababu ya samaki kuja kwenye ndoano. Yeye anamwambia beba ndoano, nenda kule. Maana yake Petro alikuwa mvuvi, ile akili yake inamwambia hivi, kweli unaingiza tu ndoano tu samaki anakuja kwenye ndoano? Hii ya kutafuta chambo hiyo ni ya kwangu mimi. Kwa nitafute chambo niyapitishe maono ya kumkamata samaki. Siku kuna mtu ananielewa? Yaani unatafuta useme Bwana majeshi ameniambia, haleluya, niende kule mtoni niingize ndoano, samaki wa kwanza huyo atakuja hapa. Haya sasa ngoja niende. Pumbavu, utarudi bila samaki. Hata kama una neno la kurudi na samaki, utarudi huna samaki, na kwa ujinga wako. Kwa akili yako unasema sawa, nashukuru nimepata neno la kupeleka. Sasa bila chambo, nitafute chambo. Unaanza gharama sasa kutafuta chambo na kuificha ndoano, unapeleka kule, samaki wanakuja. Ni mikakati juu ya ujumbe wa kurudi na samaki unajiwekea. Salimia jirani yako. Mtu anafikiri vyote mpaka afanye Mungu, afanye Mungu. Mungu akiandika moja, wewe unataka kuanza yenyewe hii moja. Ukiongeza ukaweka mbele yako ukaweka sifuri, inakuwa ngapi? Inakuwa 10. Lakini mimi nimepewa moja, ninaona niongeze sifuri. Unashangaa unaweza geuza mazingira 10, umezalisha 10. Wewe umeingiza, umeongeza tu. Kwa kuna vitu vingine unapopewa, unapewa maono kama mbegu, unapewa maono kama msingi, unapewa maono kama mwanzo wa safari. Wewe usimame uanze kutembea kwenye yale maono na uombe roho ya ufahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana ile roho ya ufahamu inakufanya utumishi wako wewe, huo utumishi wako utumike kwa viwango. Ile roho ya ufahamu. Kama umepewa wewe, unamsubiri hapo hapo. Kuna watu wengine hapo ukisimama kanisani, ukisimama namna hiyo, usipomwambia aombe, ataendelea kukuangalia. Yaani baba mwambie sasa uombage, sasa ombaga sana, sasa jiachie. Hey, wewe umekuwa robot. Huyu ndugu yangu, kisima kikitibuka, huwezi ukamwambia usubiri mtu aniambie niombe nani. Mimi ninakwambia ninaweza kuomba kabla hata neno halijaisha. Naanza kuomba, kimetibuka huku ndani naona. Lakini sasa kimetibuka. Sasa fikiri neno limeisha, mtumishi ameomba, umepokea, halafu ndani kinawaka moto, umebaki tu mnaangaliana mpaka sema sasa muombe. Kwani kuna sheria ya 14? Kama yeye amekosea, amefundisha neno, ameshaniroga ndani, huku ndani kumesharogeka, kunasikia kuomba, huku ndani kumesharogeka, kunasikia kuimba, ndani kumerogeka, nataka niimbe mimi, nataka niombe mimi huku ndani. Kama mtu akunisoma, omba sana, soge, shingo kabisa.
Ambia jirani yako mikakati. Unayafikieje maono? Kujiwekea mikakati ni wewe. Yaani wewe hapo unajiwekea mikakati juu ya utumishi ulio nao. Ni utumishi wa namna gani? Jamani, semina hii ni semina ya watumishi. Kwa hiyo ninachoamini hapa ulipo kila mtu ana utumishi wake. Huu utumishi ulio nao unajiwekeaje mikakati? Anasubiri akasema, Lucy, naomba uje uimbe hapa. Tusipokuita pokea huduma tukuhitaji. Wasipokuita tutakufa hapo hapo. Hata mara moja, ili uonekane una akili ya ukomavu. Yaani umepokea neno limekutana na mtu mwenye akili ya ukomavu. Unalipokea neno, unalipangia mikakati. Ule ujumbe uliopokea, nifanyeje sasa? Nitafanya 1, 2, 3. Mbona mpaka kama mtu amekutukana, si unajiwekea mikakati ya kumpiga? Amenitukana mimi sasa huyu nimfanyeje? Hivi nimfanyeje huyu? Ni mikakati, nimrukie au nimfanyeje? Nakuja sema lakini nimeokoka. Lakini kama isingelikuwa hiyo, unaweka mikakati unasema hivi atanishinda. Wewe utanishinda. Hivi unanikadiriaje? Umekuja kwangu na kikali, ngumi chini. Ile ngumi unapompiga ni mikakati yako uliyojiwekea kuifikisha ile ngumi. Hii kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani ni mikakati yako unajiwekea kwamba nimpigeje? Na unasema huyu nimpige, nipige kwenye macho asione kabisa. Wafilisti walijiwekea mikakati. Tukimkamata Samson, ukiona Samsoni Dagoni, ukiona umetusaidia. Tukamkamata Samson akawa mikononi mwetu, hatutafanya kitu kingine. Tunaenda kwenye macho. Hii ni mikakati wamejiwekea. Ile miungu ikawasaidia. Wakamkamata Samson. Kwani walichelewa? Walichoma visu. Tena visu vimechoma vyekundu, vinawaka moto. Ndio anaenda kwenye moto, toboa, toboa jicho, toboa jicho. Anasema ampeleke awe mashine. Maana haweza kawa mashine ya kusaga ngano mpaka umetoboa macho. Ili awasagie ngano mpaka mtoboe macho. Na ndio maana shetani huwezi ukamtumikia mpaka amekuwahi kwenye macho. Moyo hauoni cha kufanya, amekuwahi kwenye macho. Na kitendo hicho utakuwa umefeli. Unaanza kufanya kazi isiyo yako. Nini? Walioweka mikakati wamekukamata. Yaani mkakati wa adui umekushinda. Na wewe jiwekee mkakati.
Amen.
Haleluya. Weka mkakati, unayafikieje ulio nayo? Weka mkakati, utayaishi vipi hayo maono? Weka mkakati wako. Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema na watu wenye nacho.
Amen.
Nasema na watu wenye nacho. Haya ni mafundisho ya mtu mwenye nacho ndani. Anayafikieje aliyo nayo moyoni? Anatembeeje afike? La kwanza lazima uzingatie. La pili, la tatu. La tatu ni madhara. La tatu, madhara ya kutafuta msaada wa maono yako kwa mtu asiyeona, kwa mtu asiye nacho ulichoona. Madhara ya kutafuta msaada wa maono yako kwa mtu asiye nacho ulichoona. Na hapo wamekufa wengi. Hapo wamekufa wengi. Madhara ya kutafuta msaada wa maono yako kwa asiyeona ulicho nacho. Uliona ni wewe.
Lakini unaenda kutafuta msaada kwa mtu ambaye hana maono ulioona. Unatamani ayasaidie maono yako. Yaani ni sawasawa, ni juzi. Ndio juzi nilikuwa pale nyumbani. Sasa nimekaa kwenye nyumba hivi, mlango nilikuwa nimekaa kwa ndugu. Nimekaa kwa ndugu hivi nakunywa chai, nikaona ndege. Hao ndege wanatembea wengi wengi hapa. Huyo ameingia mjinga kweli. Ameingia akafika mpaka kaingia kule ndani akatua mahali. Sasa mimi nimekaa ndani nikasema I say, nanyanyukeje hapa nikafunge mlango? Nanyanyukeje? Hapo amejideua kweli, napiga mahesabu. Nanyanyukeje hapa nikafunge ule mlango? Hii ni nyama yangu leo. Hii ni nyama. Lakini ametua pale mlangoni. Ninyanyuke akaondoka. Sasa bahati yako. Lakini nilishakuwa na maono na wewe. Na kuweka mikakati nazungukeje? Nikatamani kama na mtu mwingine wa nje nipige simu, njoo rudisha mlango. Tukamate njiwa aliyekuja mwenyewe. Yaani sawa sawa na mimi hivi leo. Yaani mimi hivi leo nafika kwa shetani nasema, shetani yeye hodi. Anasema karibu. Naomba nimechoka nilale kwako leo. Shetani atanikaribisha, atanikataa. Yaani atawaza mpaka kusema hivi nimepateje neema mimi? Nyama iingie nyumbani na kuchinja nisubiri tu ilale kwenye godoro. Ndo sasa niamue nichinje macho, pua, shingo, wapi. Vile vile niamue mimi. Nini amejiuza? Ndio kinachofanyika leo. Leo hayo ni madhara. Kwa hiyo tufanye hivi. Wewe ndo shahidi mwaminifu juu ya kile, na ukipoteza utadaiwa. Ukipoteza hadaiwi yeye, unadaiwa ulioona. Nanielewa sasa?
Amen.
Na nyinyi mmejikatalia sahihi kabisa, jiendeage. Nyinyi jiendeage, mtatuletea mambo yenu ya upofu msione. Nanielewa sasa?
Amen.
Mnafika wakati mwingine mnawalaumu watu, sijui huyu, sijui mwenyekiti huyu amefanya nini, sijui mwimbaji huyu, sijui nini. Ameona unachokiona wewe, anacho. Mimi nikisimama hapa ninawaletea ninachokiona.
Amina.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawaletea ninachokiona. Na ndio maana unapokuwa una maono, Mungu amekupa agizo, usitafute msaada kwa asiyeona. Utapata taabu. Matendo ya Mathayo. Angalia Injili ya Mathayo. Madhara ya kutafuta msaada wa maono yako ulioona kwa asiyeona unayoona. Injili ya Mathayo mlango wa pili. Injili ya Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza nitasoma mpaka 8. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akawafahamu habari Kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona niletee habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Niende nimsujudie. Madhara unapoyaendea maono ambayo Mungu amekupa, unaenda kuuliza kwa mtu asiyeona. Ndo haya mamajusi wameona malaika, mamajusi wamesikia sauti ya malaika, mamajusi wameona nyota, wameanza safari ya kuendelea, wakapoteza nyota. Wakaenda kwa Herode kumuuliza habari ya mtoto anazaliwa wapi. Habari ya Herode, je, tuliona nyota yake, yuko wapi? Tena wanafika kwa mamlaka. Naomba mnisikilize, waonaji wengi wamepigwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli yule aliyeona ana mamlaka ya kila alichokiona, hata kisema anasema kwa mamlaka. Unaona walivyofika hawa. Yuko wapi aliyozaliwa? Tuliona nyota yake, tuonyeshe aliyezaliwa. Herode mfalme, kumbuka Herode mfalme akaanza kutetemeka. Ni rais huyu wa nchi, naanza kutetemeka, akaanza kuita kikao dharura, makuhani mje na waandishi mje, tuanze kutafiti historia, Kristo azaliwa wapi? Wakatafiti wakagundua Bethlehemu. Akaenda, jamani, kwani mliona lini hiyo nyota? Anasema wakawaambia, akasema basi njia ni hii. Wakashika njia ndo wanaenda. Herode akaanza kupanga mpango wa kumuua Yesu. Madhara ya kuuliza kwa mtu asiye nacho nachokiona, unapalua moto sio wa kawaida. Anaanza kutafuta kukiua ulicho nacho, kuchinja ulicho nacho, kukimaliza ulicho nacho, kukidumaza ulicho nacho, kukidhoofisha ulicho nacho. Haleluya,
Amen.
Ndio maana Daudi wakati amepanga kumuua Goliati, alipoambia nataka nimuue Goliati, vita, pambano makali kweli. Na yanatoka wapi? Kwa kaka yake. Kwa kaka yake. Sema kwa kaka yake. Wewe unapoinua ulicho nacho, kaka yako ni nani? Ni mtu aliyeokoka kabla ya wewe hujaokoka. Ni kaka yako. Ni kaka yako na ni baba yako. Sikiliza, kaka yako ndo mwenye matatizo makubwa. Kama hajaona unachokiona, utaniambia nini? Sikia. Kaka yake wa Daudi ndo aliyemzomea. Wewe una kiburi sana na kijua kiburi chako. Kondoo umemwachia nani? Kaka yake. Ataonyesha tu utakapofika hilo eneo. Daudi alimwangalia, nimekosa nini? Kaka amekasirika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaka mtu. Palikuwa na mwana na baba mwenye wana wawili. Wale wana wawili, mdogo akasema nipatie mali yangu nisafiri niende nje ya mbali. Akapata akasafiri akaenda nje ya mbali. Alipofika nje ya mbali akatumia vyote, akarudi kwa baba yake. Baba yake akampokea, akamsamehe, akamvalisha, akamchinjia na ng'ombe, akamvalisha na pete.
Sherehe ikaanza kusherekewa. Kaka yake anarudi shambani, anasikia mambo yanaendelea, akasema kuna nini? Mdogo wako amerudi. Amerudi yeye. Siingii nyumbani, sitaki. Mimi siingii. Kaka yake amegomea mlangoni. Alipogoma mlangoni, baba yake akatoka kubembeleza. Ni kaka yake. We kaka yako. Eh? Yaani unawezekana hata kaka yako hata hapa hayupo. Utakaporudi, haleluya, nimeona kwa kweli, haleluya, Yesu asifiwe. Anasema umesema nini? Hayo ndio mapepo meupe tunayosemaga. Hakuwepo. Kaka yake yuko shambani, haelewi Mungu anachokileta, haelewi Mungu ana mpango upi na wewe, haelewi msimamo wewe ulio nao, haelewi. Halafu unafika unasema nimemuona Bwana. Umemuona Bwana? Yaani umeona Bwana kuliko mimi. Kabla sema mtumishi anasemaje? Sikiliza, sikiliza. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sedekia. Alipoona Mika yanatabiri, hapana, nilimuona Bwana amekaa, akasema ni mtume nani atakayemdanganya Ahabu? Mimi ninakwambia mfalme, usisikiliza wa manabii, utakufa. Yule jamaa akasimama akatandika na kofi kwa Mika. Alitokeje Roho Mtakatifu kwako akaingia kwako? Aliingiaje kwako? Mika akasema utaona utakapoingia kwenye chumba cha ndani, ndipo utajua haya. Mimi sielewi kaka yako wewe ni yupi. Na wengi huduma zao zimedumaa kwa sababu ya kaka zao. Na wengi huduma zao zimefifishwa kwa sababu ya kaka zao. Wengine ni baba zao, huduma zimeshuka. Mungu alijichagulia mwana punda badala ya punda mwenyewe. Alijua punda ana elimu zake. Natamani kapunda kadogo nikikapanda katanifikisha hekaluni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikikapanda haka katanifikisha. Kana hofu. Na mimi mwenyewe naona naweza kukatawala. Akajichagulia hapo. Na mimi nauliza, unavyodhania wewe sivyo anavyodhania Mungu. Unayafikieje maono ulio nayo? Usimuulize mtu asiye na maono ulio nayo, atakupoteza. Ngoja nirudie mfano huu kama umewahi kusikia. Sikia tena. Ngoja nirudie mfano huu kama umewahi sikia nikisema mahali, sikia tena. Miaka mingi imepita, mimi nilikuwa na kakaangu pale nyumbani. Mama alituambia tuende tukakoboe mahindi halafu tupike kande. Tukaenda tukakoboa yale mahindi, halafu ikatushinda kutenganisha mahindi na pumba. Tukamuona dada mmoja anapita. Tukamwita dada, si tunajua wadada ndio ofisi yao. Dada, naomba tusaidie wenzako hapa. Hivi huwa mnafanya fanyeje kutenganisha mahindi na pumba? Akasema hiyo mbona kazi ndogo. Chukua maji. Chukua sufuria, jaza maji. Loweka hayo mahindi, pumba itaelea. Tukasema tunashukuru. Tukachukua mahindi, tukaloweka. Tukaona pumba nayo inazama na mahindi. Na mshauri wetu ameshaenda. Kwa hiyo tukaishia sasa sisi tunafanyeje? Na mama amesema anaporudi aone tumepika. Sisi tena ndio tumeongeza tatizo juu ya tatizo. Nafanyeje? Shida unatafuta ushauri kwa asiyejua. Amekuingiza mahali pagumu. Na ndio maana unapokuwa na huduma uwe mwangalifu. Kuna watu wanatafuta kukanyonga katoto kako. Wanasema eti nifanyeje?
Mimi nasikia kuhubiri huko nasema kuhubiri, wanahubiri waliookoka siku nyingi, wamepita na kwenye majaribu, sio wewe. Wewe kaa kwanza miaka 3 4. We ndugu yangu, mwenzako kinafurumia humu ndani, nitakaaga mpaka miaka sitapasuka. Huku ndani kinafuruma, na kwa sababu kinafurumia hakiniachi, nashindwa kujizuia, naomba niende. Nasema subiri, mimi ndio mtangulizi. Unarudi pale, unasubiri miaka 3. Inapoisha miaka 3 umeshachinjwa, hakipo tena, wala hakiwaki tena, wala usikii tena. Shida, unatafuta msaada wa huduma kwa asiye na huduma ulio nayo. Uliwahi ona punda, mtoto wa punda anaweza kalelewa na simba? Eh? Unataka kufa wewe. Hatua ya nne. Hatua ya nne. Hatua ya nne. Walishika njia, nyota ikawatokea tena. Walishika njia, nyota ikawatokea tena. Walishika njia, walipoteza njia, baadaye wakatafuta, wakaiona, wakashika. Walipoishika nyota ikawang'alia mbele, wakaanza kutembea. Na wewe hata kama umezunguka mahali, umepoteza njia, unawauliza na uliotakiwa usiwaulize, yatosha. Shika njia sasa. Hii ni wiki ya kushika njia. Nasema hii ni wiki ya kushika njia. Tena shika njia mpaka nyota ing'ae. Ing'ae uione kwamba hii ndio yenyewe hii. Hii nilionaga na mwaka fulani. Hii hapa niliona na mwaka ule, halafu nilibarikiwa sana, na sasa naiona, nitaendelea mbele. Lazima ushike njia. Mathayo 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, haleluya, nao walipoiona ile nyota, anasema walifurahi furaha kubwa mno. Ile furaha kubwa mno ni ya kiwango kipi? Furaha kubwa mno, wakafurahi, wanaiona nyota inang'aa iko mbele yao, yaani inawatangulia, na waliiona mashariki. Wakati malaika amekuja anasema hapa sawa, ona nyota, wakashika njia, wakaenda wakamuona mtoto. Maana yake wakayafikia yale maono. Shida iko wapi? Na wewe umezunguka, umepapasa kule na kule, leo shika njia. Hizo amina mimi si. Na wewe shika njia. Usisubiri mtu mwingine, labda mtumishi wa Mungu, haleluya, aniombee. Swala la kuombea ni lingine. Unafundishwa akili zifunguke, unawekewa msingi utengeneze kiu. Unaponyanyuka mbingu zinakufungukia, unaponyanyuka anga linafunguka juu yako, unaponyanyuka mbingu zinaanza kuachilia umande, unaponyanyuka mbingu zinaanza kukusemesha na wewe utaona. Kwa nini umenyanyuka kwa namna tofauti? Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hata kama kule ndani kulikonda kukachoka, kibali kimepotea. Leo nasema kibali chako kirudishwe mahali pake, uone kibali tena. Mimi ninakwambia kitu cha thamani kwenye maisha ya mtu ni kibali ambacho Mungu amekiumba kabisa. Mwenye kibali ni hatari. Mtu mmoja aliyekuwa na kibali na nyota yake inang'aa anaitwa Yusufu.
Yusufu alikuwa hatari, nyota yake ilikuwa kubwa. Kila anapotembea, kila kigusa mahali panakubalika. Ilianza kukubalika nyota, maono yake aliyaona tangu akiwa kwa baba yake. Yuko kwenye shughuli zake, anaangalia. Hey, kaona ndoto, ndoto ya ajabu. Wako kukata miganda, miganda 11 imeinama juu ya mganda wake. Akapiga tangazo, tangazo, ndugu zangu wa karibu na wa mbali, sikia, nina ujumbe wangu hapa, muusikie. Kuna nini? Nimeona kituko hapa, mnisaidie. Nimeona tumeenda kukata miganda na nyee, halafu miganda yenu wote imeinama kwenye mganda wangu, halafu mganda wangu umesimama. Watafsiri wa ndoto walikuwa ni ndugu yake, wakamwambia, umesemaje? Unataka kutuambia wewe utatutawala sisi? Ameshatangaza madhara, ili utatutawala sisi. Wakamchukia tangu siku hiyo, wakiwa ndani ya lile lichuki tayari nyota yake imeanza kuonekana kwa ndugu, na ndugu ameshaisoma nyota, imeshasoma kabisa kwamba hii ni ya utawala, na kwa sababu hii ni nyota ya utawala, hii itatusumbua hii. Anapoendelea na ile nyota yake na maono amemkasirikia, ameongeza maadui, ndo inabandikwa tena ndoto nyingine ya maono makubwa. Akaona nyota 12, nyota 11 na jua na mwezi zikainama mbele zake. Akasema, tangazo, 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 ndugu zangu wote msikilize, na baba na mama, ujumbe unawahusu. Kuna nini? Nimeona ndoto. Ndoto inasema nini? Ndoto inasema nimeona nyota 12, 11, jua na mwezi vimeinama mbele yangu. Wa kwanza kukaripia ni baba yake. Baba yake, sema baba yake. Yaani mpaka yale maono yalimchanganya na baba yake. Lakini sijui umebeba ni maono ya namna gani, mpaka baba yake mzazi alimchanganya. We ni ndoto gani hizi? Sasa unanikanusha mimi, nimeshaona na mimi nimeletewa nione. Nimeletewa na mimi nimeona ukurasa. Ninawatangazia ukurasa nilio nao. Nyota 11 zipende zisipende zinakwenda kuinama. Jua na mwezi zipende, ipenda isipende, zinainama. Hilo jua na mwezi itaninamia mimi, alafu nitakuwa mkubwa juu yao. Mtoto, mtoto, unapepa nini wewe? Lakini mzee Yakobo alikaripia, halafu akayaweka moyoni, akaanza kuyafikiria, gani? Mungu, hebu nijulishe huyu mtoto wa namna gani? Akayaweka. Wale watu ambao ni ndugu zake wa karibu 11 wakakaa kikao tangu saa hiyo kumuua. Wako polini wanachunga. Baba yao akasema, peleka chakula kwa ndugu zako. Akapeleka chakula. Wanafika pale, akiwa kule akasema, angalia bwana wa ndoto anakuja sasa. Yule jamani, tufanyeje? Tuue. Alafu ile nguo yake ile tutachinja mnyama, tutaweka damu, tutasema mnyama amekula. Sasa hii sawa. Mwingine akatoa wazo akasema, jamani, mimi mnaonaje tusimuue, tumtupe kwenye shimo? Yaani alikuwa na maono ya kumsaidia ndugu yake, ila hana hoja ya kupambana na wale. Anataka wamtupe kwenye shimo afu yaende usiku. Kuna watu wanasubiri kukutetea silini. Waziwazi hamna, wanaogopa na wenyewe. Ila silini watu wametangaza, yaani wewe jipe moyo, yaani mambo haya. Mbona pale ukusema? Si ungesimama pale useme? Na mimi mwenzako ningetiwa moyo. Kuna ndo hao wakamtupa kwenye shimo. Wamemtupa kwenye shimo, yule aliyetoa ule ushauri ameondoka, ameenda kuswaga mbuzi kule. Waishmaeli wanapita. Akaona mwingine akasema, kumbe alikuwa na mwingine tena. Mnaonaje jamani, yule ndugu wetu tusimwage damu, tumuuze tupate hela. Tunapata hela sisi tukimuuza.
Ila kweli bwana. Kumbe ni kile kibali chake kinamtoa shimoni. Sikiliza, mwenye kibali cha Mungu huwezi ukamtetea, kile kibali chenyewe kinamtetea. Kile kibali kinazungumza. Wanapotaka kuwa kinasema wewe nyanyuka, toa ushauri. Unaonaje mkitupa kwenye shimo? Sawa, na wakatai. Haya, wametupa kwenye shimo. Kibali kinasema we sema wale wanapita mumuuze. Kumbe kwa lugha nyingine mumsafirishe aende kufanikiwa. Sasa hii hoja hii naona hii hoja kamili kabisa, wacha tumuuze. Wakamtoa mle wakamuuza. Wanapomuuza wameuza kibali cha Israeli yote. Kumbe alikuwa amebeba Isaka, alibeba Yusufu, kibali cha Israeli yote. Alipokiuza sasa akaenda na kule mbele wakaendelea kuuziana. Aliyenunua kule akamuuzia Potifa. Potifa naye akajinunulia. Alipomwangalia kijana kwa mzuri, ana hekima zake. Okay, sasa tufanyeje huyu? Nimweke msimamizi. Kitendo cha kumweka msimamizi, kile kibali kikaingia kazini. Wanyama wakaanza kuongezeka, nyumba ikabarikiwa, vikaanza kuongezeka. Anasema alikuwa anahesabia, ya baadaye akashindwa, akamwachia wala haelewi. Sasa wewe simamiaga, fanyago unaloweza, kasoro mke wangu tu, wewe fanyago unayoweza. Nakwambia akiwa na kile kibali chake anaendelea pale kufanya kazi akimhofu Mungu. Shughuli zinaendelea, utumishi unaendelea, utumishi unaendelea wa bwana wake, wanyama, kuku, hesabu zote zinaenda sawa, hakuna kilichotasa, vyote vinazaa, maana pana kibali kipo pale amekibeba.
Amina.
Alipoendelea namna hiyo, likatokea jaribu. Shetani yule yule wa kwa ndugu zake amesafiri, ameenda mpaka Misri, amefika, amemuingia mke wa bwana wake. Yule mwanamke akasema, aka kijana mimi kakinioa, sina kuwa wewe ni mke wa mtu. Kaka kijana kwa anaendelea kufanya kazi kwenye ila kaka kijana kenyewe. Akawa anazungumza. Siku nyingine akajitoa aseme naye, zini na mimi. Yule kijana akasema, we toka zako kabisa, shindwa. Bosi wangu ananiheshimu sana, alafu nifanye nini? Shindwa kabisa. Mama akasema, mimi ninaitwa mama hapa nyumbani, wewe ni house boy tu, tutaona. Kwa sasa anafanya kazi huku anawindwa. Unafanya kazi huku na windwa. Biblia inasema, angalia ninakutuma kama kondoo, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama
nyoka
na kuwa watu wapole kama hua. Tayari mwenye kibali ameshaanza, ameshaingia kwenye jaribu. Kuna mtu anamfuatilia, kuna mtu anamfuatilia. Siku nyingine yule mama akasema sawa, akamrukia, kamata. Usijifanye jana mjanja, mjanja wako uko hapa, sema wewe. Akasema sasa hapo shangaa. Akashangaa Yusufu, mbingu zimefunguka, alafu Mungu anamuona na upendo wake alivyomimina kwake. Nimtendeje dhambi Mungu wangu? Inaonekana alikuwa anaomba kwa ndani kwamba naomba unisaidie, siwezi nikaangukia kwa watu wa namna hii, siwezi nikakutenda dhambi mimi. Umenitetea hapa nilipofika ni Ebeneza, naomba unisaidie, lakini nipo kwenye mikono ya mtu mwovu, nafanyeje? Akasikia ndani upako unaongezeka, akaona nguvu zinazidi, yale maombi yanapambu kule ndani. Sikiliza, nakumbuka mwaka mmoja kule nyumbani walikuwa wameweka sheria ya kushambulia makaburi, halafu wakasema na walokole mtakwenda kushambulia. Mimi nikasikia wakapanga kikao kwamba siku msiba ukitokea tutajadili na hilo. Mimi nilikuwa naenda kwenye kikao, niliposikia nikasema sisafiri. Nimesikia ajenda zake. Tumefika saa sasa, akasimama mwenyekiti, Nimesema jana nilitangaza kusembua alafu mlishinda. Leo kesho ninatangaza. Haya makaburi mengine tutakuwa tunachimbua yana kidiru, tunachimbua tunatoa kile kidiru. Nani ana swali hapa? Niliangalia wa dhehebu lile. Niliangalia wa dhehebu lile. Niliangalia wa dini hiyo. Niliangalia wa dini, hakuna mtu. Niliona mtu anainama. Wakati ule nilisikia upepo, niliona kitu cha ajabu siku ile. Nilipokaa pale nikasikia upepo unapuliza kwenye nyayo. Unapuliza kwenye nyayo. Halafu ghafla ninabadilika. Ni mimi mwenyewe ninajiona kabisa kwamba nimebadilika. Nikasimama. Na ule upepo uliokuwa unapuliza kwenye nyayo zangu unanifanya ni kama vile unakuinua juu. Nikatupa macho kuangalia viongozi, si unajua misiba, viongozi na wageni wako hapa. Nikaona mimi ndio mkubwa kuliko wote, yani mimi ndio mrefu. Nikanyosha mkono, kunyosha mkono tu kwa ujasiri, kanyosha mkono. Nikasema, wewe unataka kusema nini? Nikasema sasa, kwa kuwa mimi ni Mtanzania na sheria ya Tanzania inaheshimu imani za watu, mimi imani yangu imekataa kuchimba makaburi wala kusimulia, na kunifunga wewe huwezi. Akaniuliza swali, unataka kuniambie kiongozi alisema hivi, kwa hiyo wewe unataka useme uko juu ya viongozi? Nikasema kwa hili, kwa mambo mengine, kwa hili mimi niko juu, nimekataa. Nikasikia pale pembeni wa baba sema, pambana naye, si mlikuwa mnasema. Uso umebadilika, unafikiri kichaa? Yaani huku ndani kumejaa, natamani waendelee kusema ili niendelee kupambana naye. Hapo hawasemi. Akasimama mwenyekiti wa kitongoji. Akamwambia mwenyekiti wa maziko, mimi nafikiri na huyu bwana mmeshindwa kuelewana. Ila na mimi nipite wazi. Uliosema tutachimbuaga makaburi tutoa kidiru, hata mimi simo. Unajua tulicheka. Na mimi ninashangaa sasa huku ndani nimekaa chini. Alafu kwenye miguu ni kama vile upepo unatoka. Hakuna mtu. Mwenyekiti wa maziko anasema jamani, haya tusimame tusalimiane. Hiyo mimi nifuta. Mimi nasema na wewe. Wakati ukiwa pagumu, kila kibali chako kitakutambulisha. Kila kibali chako kitasimama. Kitakusimamia na utasimama kwa viwango vya ajabu. Haleluya, haleluya. Nakwambia aliposimama Yusufu akasikia upanga unatoka, alikurupuka akaiacha nguo. Mama hajakaa sawa, akashangaa nguo iko mikononi. Yule ndo yule kule hana nguo. Yusufu aliona afadhali niwe uchi watu wacheke, lakini nisizini. Afadhali nidharauliwe, lakini nisimtendeje dhambi Mungu wangu. Haiwezekani. Kibali kikamtetea. Shetani akatunga sheria ya pili. Akasema okay, huwezi kushindana na mimi. Mama akageuza kesi. Akaanza kulia. Watu wakakusanyika, kuna nini? Angalia Mwebrania huyu ametaka kunibaka hapa, nilipomkamata amekimbia na nguo ndio hii hapa. Huyu mume huyu nimkatalie mimi kuwatafuta Waebrania, unaona kweli yeye. Wakamuita baba, baba, angalia fanya kazi wako, alitaka ambake mke wako. Unasema kweli? Hey! Akakasirika, akamkamata Yusufu, tia pingu jela. Wamemfunga jela, wakafunga na kibali chake jela. Yaani anaingia jela na kibali kikaingia jela. Alipoingia jela, kufika jela, ndo akawa kiongozi wa wafungwa. Ni mfungwa kiongozi. Asubuhi anaenda na wachekesha chekesha pia. Alafu wale wafungwa, jamani, jipeni moyo, habari ya vifungo vyenu itaisha. Ameendelea namna hiyo. Siku Ya pili nyingine nafika naona wafungwa wale rafiki zake wale aliyokuwa anawapenda wote wamenuna. Akamwambia, ndugu zangu, mbona leo mnanuna? Anasema, bwana, tuna jambo hapa. Tuna jambo hapa. Una jambo gani? Bwana, nimeota ndoto. Anasema, jamani, swala la kutafsiri ndoto sio kazi ya Mungu, hii ni ya kwetu. Hebu eleza. Wa kwanza kaeleza. Wewe ndugu, ulikuwa unakasirika na ndoto kama hii? Yaani baada ya siku 3 utafunguliwa, utarudi kazini. Kumbe ni mtaji ulikaa ndani ya ndoto. Aisee, ndoto kama hizi kumbe ni nzuri sasa. Yaani baada ya siku 3 akaanza kuhesabia, leo ni Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na kuja kufunguliwa. Mwenzake akaona, mwenzangu mbona amepata tafsiri nzuri, na mimi nina ndoto. Sema eleza na wewe. Haya, mwenye ndoto. Na mimi kijienda hapo sema, lo. Mimi nasikitika ila kidogo. Kwa wewe. Ndoto yako inasema namna hii. Wewe baada ya siku 3 utafunguliwa, wataenda kuua. Siku 3 utaenda kuua. Pole bwana. Ndio ndoto yako. Yaani ndio utaelewa kuna ndoto nyingine imekubebea mauti. Kuna ndoto nyingine imekubebea vipawa na neema na kibali. Lazima uelewe ni ndoto ipi. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, mwenye kibali yuko jela, wasio na kibali wanafunguliwa, ila mwenye kibali yuko jela. Saa imefika, Mungu akapeleka ndoto kwa Farao, ndoto ya taifa. Unajua kama ni kiongozi, uwe mwangalifu juu ya hiyo ndoto unayoota. Wewe huoti ndoto za kawaida. Yule aliota ndoto ya taifa Farao, aliletewa ndoto ya taifa ambayo mbunge haruhusiwi wala waziri, ila rais. Mtafsiri ni Yusufu, yuko jela. Wakatuma mtu kwenda kumchukua. Anafika pale sema, unaweza ukatafsiri ndoto niliyoota? Anasema, hiyo nyepesi. Inakaeje? Akaeleza ndoto uliyoota mheshimiwa. Na mimi nashangaa kwa nini mimi sikuota. Umeota wewe. Imejaa mema, imejaa baraka. Mimi ninakwambia ndoto inasema kuna miaka 7 inakuja, imenona, imeshiba, ya furaha, ya amani, ya sherehe, ya kufanya unalolitaka, ya kutajirika, ya kuinuliwa. Na baada ya miaka hii kuna miaka mingine inakuja ya njaa mno, kali kabisa. Na mimi ninatoa ushauri, tafuta mtu mwenye akili tumweke juu ya jambo hili. Mfungwa anasema, mfungwa anasema. Farao akapiga kelele akiwa amepagawa na ule upako wa mbinguni, akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Nimejaribu kuangalia kwa waganga sijamuona, nimejaribu kuangalia kwa wachawi sijamuona, kwa wenye elimu sijamuona, kwa wanajimu sijamuona, lakini huyu mfungwa ndiye aliyeona haya. Kama ameweza kuona, anaweza kuongoza jambo hili tukafanikiwa, anaweza kusimamia haya maono tukafanikiwa. Asiyeona hawezi, aliyeona ana ufunuo, asiyeona hawezi, aliyeona ana maarifa. Nimewaambia acheni kushughulika na wasioona. Farao aligundua tukimweka mganga kienyeji hawezi hapa, ila tumweke huyu ambaye ameyagundua haya maono haya. Anasema kuanzia leo mimi ndimi Farao na wewe ndio utakuwa waziri. Akatoa pete akamvalisha, ndio muhuri wake. Anasema kwa neno lako watu wangu watatoka, na kwa neno lako mtu anyanyue mguu, na pasipo neno lako mtu asinyanyue mguu. Kuanzia sasa kule jela wafutage jina, harudi.
Ameshatoka. Walifikiri labda ameitwa na mheshimiwa kwa muda atarudi. Futa jina. Sema futa jina. Futa jina. Sema kwa imani. Futa jina. Ongeza mara ya pili. Futa jina. Piga kelele mara ya tatu. Futa jina. Sirudi mimi, sirudi. Haleluya, haleluya. Huko sirudi. Naiona nyota imeng'aa. Naenda kutafsiri matatizo ya watu niyatolee majibu. Naona nyota imeng'aa. Naenda kupambana na mishipa ya watu inayowafanya wasilale. Naona nyota imeng'aa inayonifanya mimi nitembee nisilale kama walivyolala. Nyota imeng'aa. Nyota imeng'aa. Imechelewa mahali walifunga, lakini Yesu asante, imetokea tena na imekuja kwa ajili yangu. Lazima baba yako asujudie, lazima mama yako asujudie. Victoria Saka, lazima wasujudie waliosema hautafanikiwa. Nyota inang'aa, nyota inang'aa. Waliosema utabaki kama ulivyo, nakwambia nyota inang'aa. Uende mbele, upasue milima na vilima, mageti, ukaende mbele. Gereza lililokuwa limekushika wewe, ni mtu wa ajabu, hautakiwi ushikwe gerezani. Oh, hautakiwi wewe ushikwe kwenye gereza. Una kibali cha Mungu. Wenye kibali hawatakiwi kufungwa, wenye kibali hawatakiwi kukamatwa, wenye kibali hawatakiwi. Uende mbele, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo. Uone mambo yaliyokuwa huoni. Safari ya kuyafikia maono ianze leo, ianze leo. Hiyo safari ya kuyafikia maono, hiyo safari ya kuyafikia yale mambo mengi, umeona yanavyotendeka, umeona mambo mengi, lakini hujashuhudia yanavyotendeka. Nasema lazima ushuhudie yanavyotendeka. Mungu si mtu akasema uongo, lazima atatenda, lazima atende. Si mwanadamu, si mwanadamu, si mwanadamu. Nyota yako iliyokamatwa, iliyoshikwa, iliyoshikiliwa, iliyozuiwa, leo inapasua, inatoka gerezani, leo inapasua, leo inapasua, inatoka, inatoka. Lazima utembee, uone kiwango kingine, uone kiwango kingine, uone kiwango kingine, uone kiwango kingine. Huu ndio wakati wake, huu ndio wakati wake. Basi neno la Mungu. Jesus, Jesus, saa imefika. Atukuzwe Bwana wa Adamu. Saa imefika. Atukuzwe Bwana wa Adamu aliyekuita wewe. Atukuzwe Bwana wa Adamu anayekufahamu wewe. Atukuzwe Bwana wa Adamu aliyekuchagua wewe. Atukuzwe Bwana wa Adamu anayekupenda wewe. Atukuzwe Bwana wa Adamu anayekufahamu wewe. Leo atukuzwe Bwana wa Adamu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako atukuzwe Bwana wa Adamu. Miguu yako iliyofungwa, miguu yako iliyoshikiliwa, natangaza leo upepo wa moto, upepo wa moto upulize kwenye miguu, upulize kwenye miguu, upulize kwenye miguu. Kimbunga cha Roho Mtakatifu kipulize hapa, watu waende, watu waende, watu waende. Hii ni saa Kwa wini shujaa, kwa injilisti shujaa, kwa imbaji shujaa, kwa Kristo shujaa, viongozi shujaa,